Kikao cha umma kinacholeta pamoja ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, idara ya mahakama, vitengo vya usalama, magereza na mashirika ya kijamii kimeandaliwa huko Kwale kupokea malalamishi kutoka kwa wananchi kuhusu visa vya ukiukaji wa haki za kibinadamu vinavyoshughulikiwa na afisi hizo. Nicky Gitonga kwenye kikao hicho, tunaungana naye. Nick, tueleze hadi kufikia sasa ni yapi ambayo amepewa kipaumbele?
Asante Rashid, tayari kikao kimeanza na ukiona kwamba wananchi washakongamana hapa pengine kutoa tu zile tetesi zao na malalamishi kuhusiana na zile haki za kibinadamu ambazo pengine zimekiukwa katika njia moja ama nyingine. Tunaona katika kaunti ya Kwale kunazo tu changamoto nyingi ambazo zinazonga wakazi wa Kwale, ikiwemo vile visa vya vijana kutekwa nyara na wasiojulikana, pengine kwa tuhuma za kwamba wanashiriki katika vile visa vya kigaidi. Ndio maana pia afisi ya mwendesha mashtaka pamoja na shirika la Haki Afrika wapo hapa kusikiza tetesi hizo na pengine zile visa vingine ambavyo vinahusiana na ukiukaji wa haki za kibinadamu, ndio kuweza kuelezea wananchi njia bora ya namna ambazo wanafaa kufanya ili kuona kwamba baadaye wanapata haki. Na kwa sasa acha nijiunge na mama mmoja ambaye pia ameleta lalamishi lake, tujue je, kilio chake ni kipi. Pengine mama, uanze tu kwa majina na utueleze kufika kwako hapa kuna maana gani?
Naitwa Mwanaisha Mohamed, niko na mtoto wangu simuone tangu mwezi wa 8 mpaka sasa, na nataka mtoto wangu arudi nyumbani.
Mtoto wako yaitwaje? Ana miaka mingapi? Ngoja, mtoto wako anaitwaje na alikuwa anafanya kazi gani? Na hadi kufikia sasa ni muda gani tangu apotee?
Mwezi wa 6, tangu mwezi wa 8 mpaka sasa, mwezi wa 6. Nilikuwa ni mtoto anasoma madrasa, ana miaka 22, anaitwa Rama Fadhili.
Asante. Wacha nizungumze na asante sana mama na pole, natumai baadaye utapata haki. Kifupi tu niweza kuongea na Rose, kama shirika la Haki Afrika, hadi kufikia sasa ni visa vingapi vya vijana ambao wamepotea katika njia zisizoeleweka mwaka huu na mwaka jana? Na je, wale waliouawa katika njia pia zisizoeleweka ni vipi? Na mwafanya nini kama shirika kwa kifupi?
Kuanzia mwaka huu, nitataja mwaka huu. So far tangu January ianze tumepata kesi karibu 7 ya vijana kupotea, na watu vijana ambao wameuliwa ni karibu 3 tumepata kesi kama hizo. Kwa hivyo ndio maana tuko na kongamano hili leo, siku hii ya leo. Kwa hivyo tumeleta justice actors wengi, wengine kadha wa kadha. Kuna polisi wako hapa na hii project tunafanya pamoja na ODPP. Labda hivi tukiketi katika kikao kama hili, labda tutapata jawabu kwa masuala kama hizi.
Asante sana Rose. Wacha nijiunge na mwendesha mashtaka, utujitambulishe kikamilifu wewe ni nani, na kama afisi ya mwendesha mashtaka, je, katika hivi haya masuala mazima ya ukiukaji wa haki za kibinadamu nyinyi mwaingilia wapi?
Mradi huu ambao jina yangu ni Alois Kemo, ninafanya katika idara ya mashtaka ya umma na ninasimamia idara hii eneo hili la Pwani.
Sana majina.
Na wiki hii tangu Jumatatu tumekuwa tukizunguka. Mwanzo tulianza na Voi, Lamu, Kilifi, jana tulikuwa Garsen na leo tuko hapa Kwale. Na madhumuni yetu ni kusikiza malalamishi ambao labda wananchi wanao kuhusu kesi zao, kesi ambao wanadai labda wafanyikazi wa serikali wamewadhulumu, na sio hayo tu, labda kesi zingine ambazo wanazo ambazo labda zimekwama ama hazishughulikiwi, tujue ni jinsi gani tunaweza kukwamua hizo kesi ili wananchi wapate haki.
Pengine ni masuala gani ibuka sana ambayo yamejitokeza katika hivyo vikao vyenu kaunti 4 hadi sasa katika kaunti ya 5? Ni masuala gani ambayo wananchi wamesema kwamba pengine idara mbalimbali hawajayashughulikia inavyopasa, na ni masuala haya pia?
Jambo ambalo limetokea sana ni maneno ya mashamba. Watu kudai kwamba labda walipatiwa stakabadhi za mashamba, wengine wakaja baadaye wakapatiwa stakabadhi za kumiliki hizo shamba ambao wameishi, na ni jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa, linahusisha idara nyingi za serikali, na ni muhimu hizi idara zote zije pamoja, zione ni jinsi gani zinaweza kushughulikia hao watu, kwa sababu kesi zingine zimekaa mahakamani miaka nyingi, zingine zimechunguzwa haziishi, na ni jambo ambalo linastahili kushughulikiwa ili wananchi waone haki.
Sasa baada ya kuokota maoni, ya kuokota malalamishi, mtafanya nini? Kutoka hapa ni kipi kitachukuliwa?
Tukitoka hapa, kama ni jambo ambalo linahusu idara yetu, sisi wenyewe moja kwa moja tutaona ni njia gani tunaweza kuiendelesha. Labda tuamuru idara ya polisi kuharakisha upelelezi ili faili ziletwe kwetu na ushahidi, na tukiridhika kwamba kuna ushahidi wa kutosha, tutafungua mashtaka dhidi ya wale wahusika. Iwapo kuna malalamishi mengine ambayo hayatuhusu, sisi tutayawasilisha kwa zile idara husika ili waweze kuzishughulikia, na tumewaahidi raia kote tumeenda kwamba tutakuwa tunawasiliana na wao tukiwajulisha ni jinsi gani hizi idara zimeshughulikia hizo kesi zao. Kwa hivyo nadhani tutaendelea kuwashughulikia na hivi karibuni wataona matokeo.
Asante sana. Umesikia, huyo ni mwendesha mashtaka amesema ni Timothy Kimoti.
Alois.
Alois Kimote anasema kwamba wanashughulikia yale masuala mazima. Wamezunguka katika kaunti 4 na hii ya leo ni kaunti ya 5, na katika hizo kaunti 4 ni masuala ya mashamba, lakini hapa katika kaunti ya Kwale swala zima la vijana kupotea katika zile njia zisizoeleweka ndio limejitokeza zaidi, hata tukizungumza na mama Mwanaisha, na hata wale kuuawa katika njia zisizoeleweka pia imeweza kujitokeza kimasomaso, na kwamba tutaraji baada ya kwamba wananchi wakitoa malalamishi yao basi haki baadaye itaweza kutendeka ili wale ambao wapendwa wao hawapo basi kama watawapata na pia wajue mwelekeo ni upi kutoka kwa idara husika za serikali. Kwa sasa sina la ziada.